Said, "Let's get the fact straight. Both of you claim the living child is yours, and each says that the dead one belongs to the other. All right, bring me a sword." So a sword was brought to the king. Then he said, "Cut the living child in two and give half to the other woman and half to the other." Then the woman, who was the real mother of the living child and who loved him very much, cried out, "Oh, no, my lord, give her the child, please. Do not kill him." But the other woman said, "All right, he will be neither yours nor mine. Divide him between us." Then the king said, "Do not kill the child, but give him to the woman who wants him to live, for she is his mother." When all the Israel heard the king's decision, the people were in awe of the king, for they saw the wisdom God had given him for rendering justice. Tufikishe hapo. Tunaweza soma in the book of Exodus chapter 2 kuanzia mstari wa kwanza. About this time, a man and a woman from the tribe of Levi got married. The woman became pregnant and gave birth to a son. This showed that he was a special baby and kept him hidden for 3 months. But when she could no longer hide him, she got a basket made of papyrus leaves and waterproofed it with her tile pitch. She put the baby in the basket and laid it among the reeds along the bank of the Nile River. The baby's sister then stood at a distance, watching to see what would happen to him. Soon, Pharaoh's daughter came down to bathe in the river, and her attendant walked along the riverbank. When the princess saw the basket along the reeds, she sent her maids to get it for her. When the princess opened it, she saw the baby, and the little boy was crying, and she felt sorry for him. "This must be one of the Hebrews' children," she said. Then the baby sister approached the princess. "Should I go and find one of the Hebrews' women to nurse the baby for you?" she asked. "Yes, do," the princess replied. So the girl went and called the baby's mother. "Take this baby and nurse him for me." The princess told the baby's mother, "I will pay you for what helps." So the woman took her baby home and nursed him. Later, when the boy was old, this mother brought him back to the Pharaoh's daughter, who adopted him as her own son. And the princess named him Moses, for she explained, "I lifted him out of water." Tufikishe hapo kwa sababu ya muda. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Kwa hakika umekuwa mwema, tunakushukuru. Asanti kwa sababu wakati wa Bwana ambao amenipatia neno lako. Naomba rehema zako na fadhili zako nibariki. Bariki watu wako tunaponena neno lako. Tukimaliza Baba, sifa na utukufu zikakurudia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo, kitu ambacho ningetaka kuongea juu yake ambacho kimekuwa kinikumbusha ama kikinihudumia kwa siku kadhaa ni kwamba I want my baby back. Bwana asifiwe sana.
Nataka mtoto wangu ama kurudishiwa mtoto wangu ama kupata mtoto wangu. This is not my baby. Kwa sababu hapo ndipo tunaona hawa wamama wawili waliweza kufika. Na mahali ambapo tumesoma in the book of Exodus, tuachie pale. Tunaona kwamba wakati Moses alizaliwa, kila mmoja anajua historia yake. Basi alizaliwa na wakati ule bali Farao alikuwa akiua watoto ambao ni Wahibrania. Basi mama yake hakuwa na jukumu lingine ili kuficha mtoto wake, ili kujaribu kuokoa mtoto wake ili asiweze kuuliwa na Farao. Bwana asifiwe sana. Sisi watu wa Mungu, Bwana ametubariki. Bwana ametuinua. Bwana ametubariki na watoto. Bwana ametubariki na vipawa. Bwana ametubariki na ministry. Bwana ametuinua kila mmoja tofauti. Kwa sababu kila mmoja wetu we are blessed differently katika nyumba la Mungu. Wengine wetu ni waimbaji, wengine wetu ni intercessors, wengine wetu ni wahubiri, wengine wetu ni walimu wa Sunday school. Kila mmoja tumebarikiwa na Mungu. Tumepewa watoto ambao tunatunza. Tumezaa watoto ambao Mungu ametubarikia pamoja na hawa watoto. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatukumbusha kitu kimoja. Mama yake Musa akajua mtoto wake atauliwa. Akajua lazima atafanya kazi kubwa ya kujaribu kuokoa mtoto wake, ya kujaribu kuficha mtoto wake ili Farao asiweze kumfikia. Hivyo ndivyo tulivyo watu wa Mungu. Kile ambacho Mungu amekupatia, kile ambacho Mungu amenipatia siku ya leo, bali tujaribu vile tutaweza kukificha, kwa sababu shetani adui yetu anaikufuata ili aweze kukiangamiza. Hata kama ni wokovu ambao tuko nao, kila siku shetani anajaribu kufanya mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, ambayo yataturudisha chini, ambayo yatachukua kalama ambazo tumepewa na huyu Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba mama yake Musa akajua huu mtoto sina nafasi, lakini nitajaribu kumficha ili asiweze kuuliwa na Farao. Maandiko yanasema kwamba akatengeneza kikapu, akakificha, akapeleka pale pale katika mto, akaficha mahali ambapo kulikuwa na majani, na ndani akafunika vizuri ili maji yasiweze kuingia pale ndani, mtoto akaweza kuishi. Bwana asifiwe sana. You and I, we have a duty as the people of God. You and I, we have a duty kama watumishi wa Mungu. Kile ambacho Mungu amekupatia, kile mtoto ambao ule mtoto umeweza kuzaa, basi Mungu akakusaidia na akanisaidia tukaweza kukitunza. Huyu mama akaficha huyu mtoto pale kwa maji, akichungulia kwa mbali mtoto wake asiangamie. Maandiko yanasema kwamba naye msichana wa Farao akaenenda pale kwa mle mto na akaona kile kikapu na akatumana, na ule mtoto akaonekana, akasema huyu ni one ya watoto wa Ibrania ambao amefichwa hapo. Mama yake alikuwa anafanya nini? Mama yake ana maandiko anatuambia kwamba huyu mtoto alikuwa special child. Bwana asifiwe sana. He was a special baby ambaye alikuwa amepewa na huyu Mungu, ambaye alikuwa amepewa akajua kwamba huyu mtoto wangu ni wa tofauti. Nasi watu wa Mungu, Bwana ametubariki kila moja. Usikae pale useme ya kwamba ni kwa sababu mimi sijapata nafasi kama Pastor Waweru kusimama pale mbele kuhubiri, mimi sina kitu. Kila moja katika nyumba la Mungu tumebarikiwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa wewe hausimami hapa mbele kuimbisha kama waimbaji, wewe hausimami hapa mbele kuhubiri, lakini usiku unasimama unaombea mchungaji. Wewe unaamuka unaombea praise and worship. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa hausimami hapa mbele, lakini wewe ni mwalimu wa Sunday school. Inaweza kuwa wewe sio unasimama hapa mbele ama kuimbisha ama kufanya kitu kingine, lakini unasimama mahali ya kwenda kuhubiri injili pale nje. Huyu ni mtoto ambaye tuko naye. Hicho ni kipawa ambacho tuko nacho. Hiyo ni karama ambayo tumepewa na huyu Mungu. Na kivyo kila moja akatunza kile ambacho amepewa na huyu Mungu. Akatunza wokovu wake, akatunza kipawa chake, akatunza kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yake.
Maandiko yanatuambia kwamba ile kikapu kikafunikwa vizuri na mtoto akakaa pale akaelewa pale. Basi msichana anapomuona basi anatumana na akasema, mtoto alipofungulia akaona mtoto wa Kihibrania. Akauliza dada yake ambaye alikuwa pale, akaenda kumtafutia msichana ambaye ama mama ambaye atamfanyia kumwangalia yule mtoto, akamnasi amwangalie. Bwana asifiwe sana. Basi maandiko yanasemaje? Alipomwambia yule msichana wa Farao atamtafutia mtu wa kumwangalia, basi inasemekana alienda akatafuta mama yake ya Musa. Maandiko yanasema kwamba alipomtafutia yule mama, basi mtoto akalewa na mama yake, na alipokuwa mkubwa, basi maandiko yanasemaje? Verse 10, maandiko yanasema kwamba alipomlea yule mtoto, basi maandiko yanasemaje? Mama yake akamletea yule msichana wa Farao na akamchukua kama wake. Basi tunaonaje? Yule mtoto ingawa alikuwa uliwe kama watoto wengine, mama yake alitunza. Ingawa kulikuwa na danger ya kuliwa pamoja na Firauni, basi alijua kwamba atafanya kila jukumu ya kulinda mtoto wake. Bwana Yesu sana. Nasi siku ya leo tuko na jukumu kama watu wa Mungu. Hatutaishi tu maisha ya kawaida tuseme ya kwamba nimeokoka. Uko na wokovu ambao umepewa, uko na karama ambayo umepewa, uko na karama, kipawa ambacho umepewa na Roho Mtakatifu. Hebu tutunze ule mtoto ambaye tumepewa na huyu Mungu, basi ili tuweze kukamilisha kusudi lake Mungu. Huyu mama ama mtoto anakuwa na basi anakuwa mtu wa maana na aenda kuishi katika nyumba ambaye ni ikulu. Maandiko yanasema kwamba naye mama yake akasema, the princess named him Moses for she explained, I lifted him out of the waters. Mtoto amekuwa mkubwa. Mtoto ambaye alikuwa auliwe hajauliwa. Ni kwa sababu gani? Mama yake alitunza mtoto wake. Watu wa Mungu, Bwana ametuita tukiwa na kazi katika nyumba lake. Bwana ametuita tukiwa na karama katika nyumba lake. Bwana amekuita tu, haukuja katika kanisa tu, haukuja tu okoke ukae pale. Unaweza kuwa pale ukiwa na mtoto, ama wewe ni mwinjilisti, unaweza kuwa na kipawa pale ambacho ni cha kufanya kazi katika nyumba la Mungu. Sisi zote tumeumbwa ama tumeitwa tukiwa special babies katika nyumba la huyu Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba in the book mahali ambapo tumesoma Wafalme wa Tatu kuanzia mstari wa 16 inatukumbusha juu ya hawa mama wawili ambao inasemekana walikuwa kahaba. Lakini maandiko yanatuambia kitu kimoja, hawa mama wawili walikuwa na shida kwa sababu walikuwa wakiishi pamoja. Maandiko yanasema ya kwamba turudi verse 16, inatuambia kwamba hawa mama basi wakaenda kwa mfalme kwa sababu walikuwa na argument. Bwana asifiwe sana. Argument ni mambo walikuwa na mabishano, lakini walikuwa wakitaka mfalme aweze kusettle kesi yao. Na maandiko yanasema ya kwamba walipoendelea kwa mfalme, maandiko yanasema kwamba na basi mama mmoja akaenda kwa mfalme. Basi walipoenda kwa mfalme, maandiko yanatuambia kwamba mama mmoja akasema kwamba mimi nilipata mtoto na huyu mwingine tukiwa katika nyumba moja. Na basi baada ya siku tatu rafiki yangu ambaye tunaishi pamoja naye akapata mtoto. Basi akapata mtoto wake. Na basi tunaishi pamoja sisi wote. Hakuna mtu mwingine ambaye amekuwa akikuja ama akiishi katika nyumba ambayo tunaishi. Ni sisi wote wawili ambao tunaishi pale. Na basi tunalala pamoja. Lakini maandiko yanasema kwamba mama huyu ambaye alizaa mtoto wake baada ya siku tatu, inasema kwamba akalalia mtoto wake usiku na akaweza kukufa. Maandiko yanasema kwamba alipolalia huyu mtoto wake, maandiko ama huyu mama anasema kwamba yeye aliamka usiku, akachukua huyu mtoto akampeleka, akamleta kuja, akamlalisha kando yangu, na akachukua mtoto wangu akaweka katika mikono yangu. Basi maandiko yanasemaje? Huyu mama alipoamka usiku akakunyonyesha mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Tumesikia mama yake Musa anaangalia mtoto wake akiwa mbali. Nasi watu wa Mungu tutafanyaje? Tuko na watoto, tuko na babies, tuko na vipawa ambavyo tumepewa, tuko na kazi ambayo tumepewa na huyu Mungu.
Maandiko yanasemaje? Huu mama ambaye aliamuka ili kunasi mtoto wake asubuhi, basi anapoamuka kuangalia kijana wake akaona amekufa. Bwana Yesu sana. Sisi watu wa Mungu tutafanyaje katika kazi ambayo tumeitiwa na huyu Mungu, katika huduma ambayo tumeitiwa katika nyumba la Mungu? Basi tutafanya kazi ya kupatia watoto wetu ama kuwa nasi ama kuangalia ili waweze kukua, ili waweze kuendelea, ili waweze kuamua ama kusonga mbele. Maandiko yanatuambia kwamba huyu mama akiamuka asubuhi, basi anakuta kwamba huyu mtoto ameaga. Maandiko yanatuambia kwamba anapoangalia yule mtoto vizuri, Bwana Yesu sana. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu tutafanyaje? Sisi watu ambao tumeitwa na huyu Mungu, lazima mtoto ambaye tumepewa, mtoto ambaye tunamlisha, mtoto ambaye tumeitiwa, tumepatiwa na huyu Mungu, tukae kama huyu mama ambapo anafanya vile. Ananasi mtoto wake, anakuja asubuhi kuamka kunyonyesha mtoto wake. Nawe kama mtu wa Mungu ambao umeitiwa na Mungu, umepewa karama, umepewa kipawa, umepewa kipawa na Mungu, umepewa boma na Mungu, huyo ni mtoto wako. Umepewa watoto wa kiasili, umepewa watoto ambaye ni watoto wewe ambao kuna nafasi katika nyumba la Mungu, basi uko na nafasi ya kusimama na kuangalia watoto wako na kuchunga kile ambacho Mungu amekupatia. Mama anaamka asubuhi kuangalia mtoto wake, kijana wake, basi anamwangalia vizuri. Verse 21, but when I look more carefully, closely in the morning light, kuangalia mtoto wake vizuri, I saw it wasn't my son at all. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba akaangalia mtoto wake, akaona huyu mtoto sio mtoto wangu. Asubuhi ya leo, wewe kama mtu wa Mungu, nami kama mtu wa Mungu ambaye tumeokolewa na huyu Mungu, tunaangalia watoto wetu, tuone ama tuangalia ama tunaamuka asubuhi, tunaamuka usiku na kunyonyesha hawa watoto wetu na kuwavalisha nguo ni ili wasiweze kuchafuka, ili waweze kukua kama huyu mama. Maandiko yanasema kwamba alipomwangalia vizuri, basi anasema kwamba akaona mtoto sio wake. Bwana asifiwe sana. Kuwa na jukumu pamoja nami asubuhi ya leo. Neno la Mungu lilikuwa kinikumbusha kwamba ni lazima tuwe na tabia ya kuangalia watoto wetu vizuri. Ni lazima ya kukaa vizuri na kuwajiangalia, ukasema kwamba huu ndio wokovu ambao nimeitiwa na huu Mungu. Huu mtoto wangu anakuaje? Huu mtoto wangu anacheza? Huu mtoto wangu anaendeleaje? Huu mtoto wangu anakula chakula vizuri? Lazima tuwe na nafasi ya kuangalia kile ambacho Mungu ametuitia. Maandiko yanatuambia kwamba alipomwangalia yule mtoto wake, akaona mtoto sio wake. Ni kwa sababu gani? Huyu mama mwingine, maandiko yanatuambia kwamba alikuwa amekuja akachukua mtoto wake. Maandiko yanatuambia kwamba huyu mama mwingine akaruka akasema, huyu mtoto ambaye anaishi ni mtoto wangu. Na huyu mtoto mama wa kwanza ambaye alikuwa ameenda kupeleka kesi yake pale akasema mtoto ni wangu. And the dead one is yours. And so they argued back and forth. Kwa sababu gani? Kulikuwa na mazungumzo ama argument ambayo iko pale. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo ambayo imefanya waenende kwa mfalme ili waweze kupata jawabu. Siku ya leo kuna argument iko pale. Hawa watu walienda kwa mfalme ili kujua hali ya mtoto ambaye yuko hai na mtoto ambaye hayuko hai ni wa nani. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine kama watu wa Mungu, basi maandiko yanatuambia kwamba hawa mama walibishana wakisema mtoto aliyo hai ni wangu na huyu mwingine sio wangu. Maandiko yanatuambiaje? Basi maandiko yanatuambia tusonge hapo mbele. Inatuambia walipoendelea hivyo, basi wakibishana, mfalme akasema kwamba let's get the fact straight, both of you claims the children, the living child is yours. Yeah. Kwa sababu tunasema ama mimi nasema kwamba mtoto aliyo hai ama mtoto wangu ako hai, nawe mwingine anasema kwamba mtoto ambaye aliyo hai ni wangu, ambaye amekufa sio wangu. Na kila mmoja akasema kwamba ule aliye hai ni wangu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba mfalme ameambia, basi wakaanza kuangalia. Verse 24. Na wanapoangalia Maandiko yanatuambia kwamba mfalme anawaambia basi, bring me a sword. So a sword was brought to the king. Na upanga ukaletwa kwa mfalme ili akasema ajue ama atatue ile kesi ambayo ilikuwa pale. Na basi upanga unapoletwa kwa mfalme ama mfalme Suleiman, maandiko na kwamba akasema kwamba wacha nikate huu mtoto mara mbili, mmoja achukue nusu, mwingine achukue nusu, ili kila mmoja atoke vile. Maandiko yanasema kwamba ule mama ambaye alikuwa ni wa kweli, ambaye mtoto wake alikuwa hai na ambaye alipenda mtoto wake, akalia kwa sauti akasema kwamba mpatie mtoto tafadhali, usiweze kuwa huu mtoto, usiweze kuwa mtoto. Lakini mama huyo mwingine akasema kwamba ni sawa, wacha yeye ama mimi tupoteze zizi zote, tugawane huu mtoto. Maandiko yanatuambia kwamba verse 27, walipokubali ama yule mama akasema mtoto aganishe, mfalme akasema usiue ule mtoto, kwa sababu patie huyu mama ambaye anataka aishi, kwa sababu mtoto ni wake. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba basi Israeli wakaona kwamba ufalme ama mfalme Sulemani amefanya kitu ambacho ni cha hekima. Bwana asifiwe sana. Hadithi hii ama story hii ama maandiko haya yanatufundishaje? Yanatufundisha watu ambao walikuwa pale. Mtoto wa mama moja ameaga, mwingine hata ambaye hajaaga. Na maandiko yanatufundisha kitu kimoja, ya kwamba huyu mama waliishi pamoja na huyu mama ambaye mtoto wake aliaga, lakini angejaribu kila jambo kufanya aone mtoto wake ndiyo amekufa. Bwana asifiwe sana. Kila siku watu wa Mungu, shetani anatajaribu kutubadilishia. Shetani anajaribu kutupatia mambo ambayo sio yetu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba huyu mama alichukua hatua ya kwenda mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo mtu wa Mungu, ni nini ambacho mimi nami tuko nacho ambacho sio chetu? Ni nini ambacho Mungu ama shetani amekuletea? Siku ya leo inaweza kuwa ni ugonjwa ambayo shetani Mungu ambaye kuja kupatia, akakupatia uzima, akakupatia furaha. Siku ya leo anasema kwamba mchungaji anasemaje? Mimi sina furaha. Kwa sababu gani? Furaha yako imeenda wapi? Kuna mmoja ambaye amekuja ambaye ni mwovu shetani. Amekuja akakubadilishia furaha ambayo Mungu ametuachia, furaha ambayo inasemekana in the book of Philippians, ambayo Bwana ametuachia, ambayo haina kifani. Shetani ama muovu amechukua ili ukakuwa na huzuni. Inaweza kuwa siku ya leo unasema kwamba mchungaji anasemaje? Mimi sina furaha. Mimi nimesumbuliwa na magonjwa. Mimi nimesumbuliwa na pressure. Hata asubuhi ya leo niliamka kunywa dawa. Hiyo sio kitu yako. Huyo mtoto sio wako. Bwana asifiwe sana. Kitu moja huyu mama alijua ni moja. Huyu mtoto nikimwangalia vizuri, huyu mtoto naona sio wangu. Je, uko na mtoto ambaye sio wako? Asubuhi ya leo mimi nimekuwa nikiangalia kana, hii sehemu sio yangu. Huyu mtoto sio wangu. Hii kitu sio changu. Hii nafasi ama hii jambo sio la familia langu. Bwana asifiwe sana. Mama alijua na akaangalia vizuri. Maandiko yanatuambia kwamba aliweza kuangalia mtoto wake vizuri, akaona huyu mtoto sio wangu. Bwana asifiwe sana. Kitu kimoja watu wa Mungu taamua ni kwamba angalia mtoto wako, angalia sehemu yako, umwangalie, sema kwamba hili jambo ambalo naona na watoto wangu sio langu, hiyo sio sehemu yangu, hiyo sio kitu changu. Basi mimi nilikuwa na nafasi ya kuomba, mimi nilikuwa muombaji, mimi nilikuwa mwimbaji, lakini naona kwamba ministry yangu imeenda chini. Basi huyu mtoto sio wangu. Huyu mama moja akajua ya kwamba si